Hello, habari, karibu sana. Upo na mwalimu wako Namtike. Karibu sana katika darasa letu la leo. Leo tutaangalia jinsi gani ya kuweza kutengeneza sabuni ya kuogea ya tiba, sabuni ya mchele, sawa? Sabuni za tiba zina sifa ya kuweza kuondoa chunusi, harara pamoja na magonjwa mengine kama ngozi labda ilikufa, basi inafufuliwa, tuseme hivyo, kwa maana inapata upya wake. Yes, tupitie baadhi ya malighafi ambayo unapaswa kuwa nayo. Unapaswa kuwa na caustic soda kama hiyo hapo. Sawa, unapaswa kuwa na soda ashi katika utengenezaji wa sabuni zako za tiba au sabuni za kuogea. Unapaswa kuwa na silesi au wengine wanaita ungeloli. Unapaswa kuwa na rangi kama hiyo. Rangi unaweza kuwa na rangi ambazo unazipendelea. Unapaswa kuwa na mold. Huwa napenda tunatumia silicone mold kwenye utengenezaji wa sabuni za tiba za kuogea, sawa? Yes, kitu kama hiko. Vitu vingine ambavyo unapaswa kuwa navyo, lazima tuwe na mafuta, mafuta ya misa, mafuta ya mawese au yote kwa pamoja. Lazima tuweze kuwa na mzani kwa ajili ya kuweza kupima. Sawa, kupima malighafi yetu. Tutaona huko mbele jinsi gani tunavyotumia huu mzani na kuweza kukamilisha zoezi letu la utengenezaji wa sabuni ya mchele, sawa? Kama unavyojiita ni sabuni ya mchele, kwa maana hapo lazima tuwe na mchele kama unavyoona huu hapo, sawa? Baada ya hapo tutaenda kupima ile caustic soda, then kutengeneza caustic soda solution. Na lazima tutengeneze caustic soda solution. Hayo maji natengeneza caustic soda solution ambayo ni ya kutosha tu, alafu baadaye nitagawa kwa kiasi ambacho nataka kutengeneza sabuni zangu, kwa sababu nilitengeneza sabuni nyingi sana, amini sabuni za tiba. Zoezi zima la sabuni za tiba kwa maana linasaidia, au sabuni za tiba zinasaidia kuweza kuifanya ngozi uweze kuwa na upya wake, ukijana wake, kwa maana iweze kuonekana vizuri, isiwe na chunusi, isiwe na kitu chochote kile. Kwa hiyo baada ya kuweka katika ndoo langu ambayo niliweka maji, ile caustic soda nitakoroga, sawa? Baada hapo nilipunguza kidogo, nikatia kwenye beseni ambalo naenda kutengeneza sabuni yangu maalum, sabuni ya mchele, sawa? Kwa hiyo hapo kama unavyoona hapo, baada ya kuweka caustic soda solution ambayo ishaiyeyusha, kinachofuata ni kuweza kupima vitu vingine ambavyo huwa tunaweka katika sabuni za tiba ili kuweza kutibu ngozi yetu. Kama ngozi yako inakuwa na harara, chunusi, sijui na michubuko hivi, ina vyote vinatoka, sawa? Baada ya kupima utaweka katika beseni lako, then utakoroga kila kitu ambacho utakuja kuweka. Make sure unakoroga kinayeyuka kabisa, then unaongeza kitu kingine. Be positive, ujasiriamali unalipa. Fursa ambayo ipo katika sabuni za tiba ni kwamba sabuni za tiba ni muhimu sana, kwa maana hata bei zake zinaweza kuuza kwa bei kubwa kwa sababu ya umuhimu wa kitu chenyewe. Kwa maana mtu akitumia labda ngozi yake ilikuwa na changamoto labda ya harara, zile zote zinaondoka, changamoto ya chunusi zinaondoka. Kwa hiyo lazima sasa uweze kupata kitu ambacho lazima uweze kuuza kwa bei ambayo inakuwa ni wewe muuzaji inakuwa inakunufaisha zaidi, kwa sababu ni tiba, sio tu sabuni kama sabuni, bali ni tiba. Kwa hiyo mtu ambaye labda ana ngozi tu ya kawaida pia anaweza akatumia, lakini inafaa zaidi ya wale ambao wana changamoto za ngozi. Kwa hiyo inakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo baada ya kupima hapo utaongeza na silesi au ungeloli. Na kazi kubwa ya silesi ni kuweza kuongeza povu katika sabuni yako. Kwa hiyo sometimes unakuta aina ya mafuta ambayo unatumia hayaleti povu kubwa sana au hayaleti povu jingi, sawa. Kwa hiyo inasaidia pia kuweza kuleta povu. Hiyo ambayo naipima hapo ni sodium silicate. Kazi kubwa ya sodium silicate ni kuifanya sabuni yako iweze kuwa ngumu, sawa. Kwa hiyo inatusaidia kwa mtindo huo pia. Be positive, ujasiriamali unalipa. Kama unaangalia video hii na upo katika darasa letu lingine lolote lile, comment hapo, yes mwalimu, nipo katika darasa lako labda la ubuyu, nipo katika darasa lako la sabuni za maji, nipo katika darasa labda sabuni za miche, nipo mkoa fulani, nimejiunga darasa lako labda la vijora au darasa la sabuni za tiba, kitu kama hivyo, unaweza kucomment hapo. Yes, ule ambao nilikuwa natwanga pale ni mchele. Kwa hiyo lazima tuweze kutengeneza unga. Unaona mimi nimetwanga kwa kinu cha kawaida, kinu kidogo kile. Kwa hiyo sio kwa complicate, sio mashine mbali hivi na hivi, hapana. Unatwanga tu mchele wako, unapata unga unga, then unaenda kuweka katika solution ambayo ulishaiandaa. Baada hapo utakuja kuchuja solution yako, kwa maana hapo tulikuwa tunanyonya virutubisho vilivyopo kwenye mchele. Sawa, hicho ndio kitu ambacho tulikuwa tunakifanya. Kwa hiyo tukishachuja hapo, kwa maana tunaamini ile solution, sio kuamini, yani uhalisia huko hivyo, kwa maana solution ambayo imewekwa mchele ikakaa kwa masaa kadhaa, masaa yasipungue 24, virutubisho vyote kwenye mchele vinakuwa vinaondoka, vinakuja kwenye hali ya kimiminika. Kwa hiyo solution yetu sasa hivi ina hali ya kimiminika ambacho ndani yake kuna virutubisho vya mchele mineral vile ambavyo vitaenda kufanya kazi katika ngozi yetu, kuifanya ngozi iwe nyororo, kama ina chunusi, chunusi ziondoke, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Hilo ndo darasa la sabuni za tiba au sabuni za kuogea kiujumla. Kwa hiyo kama utakuwa unahitaji kujiunga na darasa letu, karibu sana Be Positive, ujasiriamali unalipa. Unaweza kujiunga na madarasa yetu mbalimbali ili kule utaweza kupewa mwongozo wa kila kitu, labda kuanzia vipimo vya kila kitu na kwa hatua gani madhubuti hasa ambazo huwa tunazifanya kuweza kukamilisha zoezi zima la utengenezaji wa sabuni za tiba au kitu chochote kile. Unaona? Kwa hiyo inakuwa vizuri kabisa ukajiunga, ukaja kule WhatsApp tumeshakuwekea namba hapo. Hapo unachokifanya ni kuweza kupima solution yangu, je, ni salama kwa matumizi ya binadamu? Kwa maana kuna kiasi kinaitwa Baumé range, kwa maana ni kiwango ambacho ina solution yako inapaswa kufikia ili iweze kuwa salama kwa matumizi ya binadamu. Baada hapo, baada ya kupima kaona imeshafaa tayari, nikachukua mafuta yangu nikaweka katika beseni, wewe kama utatumia ndoo, sawa. Then nachukua ile solution yangu caustic soda solution ya mchele sasa, nachanganya then nakoroga. Hapo ndipo sabuni yangu napata mchanganyiko huo, napata rojorojo. Then hili rojorojo utakuja kugandisha kwenye ile mold ambayo tulishaiona kule, then tutakuwa tumeshatengeneza sabuni hapo. Yes, kitu ambacho unapaswa kutambua ni vitu kama hivyo. Kama unaangalia video hii na upo katika madarasa yetu yoyote yale, unaweza kucomment hapo. Comment yes teacher, nipo kwa darasa lako labda sabuni za maji. Unaona hapo tunaongeza perfume yetu. Nilitumia perfume ya orange, kwa maana nilitumia perfume ya orange katika sabuni yako ilinukia safi kabisa. Utaona huko mbele jinsi itakavyokuwa inaonekana, jinsi inavyofanya kazi. Ya, nilikuwa nazungumzia kama upo katika darasa letu lolote unaweza kucomment hapo. Ndio teacher, nipo katika darasa lako la vijora, nipo katika darasa lako labda sabuni za maji, nipo katika darasa lako la sabuni za tiba. Sabuni za tiba ina comprise vitu vingi sana. Labda hapo na hapo tayari rojo letu tulishakuwa tayari, kwa maana unapaswa kuroga mpaka iwe kama ya mgao fulani hivi. Unaona ikishakuwa ya mgao tayari, baada hapo utaandaa modi zako, then utaanza kufungasha, sio kufungasha, utaanza kuweka modi yako ili iweze kuganda na sabuni kutokea hapo zile zimeshajitengeneza. Utakuwa na chombo chako kidogo kidogo, then unakuwa unaweka katika moldi yako kama ninavyofanya mimi hapo. Ajitahidi uweze ku press press au kushindilia shindilia ili kule chini kwa ndani kule, sawa, kusiwe na spaces, kwa sababu sabuni yako ikiwa na spaces inakuwa sio mzuri. Baada ya hapo, kisha kamilisha zoezi, una lainisha pale juu pawe flat kabisa, sawa, panakuwa flat. Kwa hiyo unaweza kutumia kitu chochote ambacho kitakuwa kinakusaidia. Mimi nilichukua kirola changu hiko hapo napiga pap pap pap. Just imagine kisabuni kama hiko, sabuni za tiba sasa. Unaweza kuuza shilingi 2000, 2500, 3000 ukiwa na brand kubwa hata 5000. Kwa sababu ni sabuni ambazo zinakupa impact moja kwa moja. Baada ya kuweka flatness pale juu, nikawa na subiria sabuni yangu iweze kuganda au iweze kukauka kabisa, then tutakuja kuona jinsi gani itakavyokuwa tayari na tunakuja kuitoa. Yes, hapo tayari sabuni yetu ishakamilika, tunakuja kuitoa sabuni yetu na safi kabisa. Utaona hapo jinsi ya kuweza kuitoa. Kama umependelea video hii usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata notification pale tutakapokuwa tumeipakia video nyingine. Upo na mwalimu wako Issa Hamis Namtike. Kama upo katika darasa letu lolote, sema teacher, yes, nipo katika darasa lako fulani, au kama upo mkoa unaangalia video hii, upo labda mkoa fulani, unaweza kusema nipo mkoa wa Kilimanjaro, labda mkoa wa Ruvuma, mkoa wa wapi, vitu kama hivyo. Be Positive, ujasiriamali unalipa. Sabuni za tiba ni fursa kubwa sana. Unaweza kujiunga na madarasa yetu kule ambayo yapo WhatsApp na Telegram. Unaweza kuchukua namba hiyo hapo ambayo inatembea ni 0653463133. Ukasema yes teacher, nataka kujifunza zaidi. Ukifika kule utapewa mwongozo wa kozi husika, utalipia ada kidogo, then utajiunga na darasa letu kule. Kule utaongozwa wapi pa kupata malighafi, utaongozwa jinsi gani ya kuweza kutengeneza kuanzia vipimo vya utengenezaji wa kitu husika mpaka hatua za utengenezaji. Kwa maana tunaanza hapa kama ile caustic soda solution tunaitengeneza kwa vipimo gani na kwa muda gani, kwa maana inakaa labda solution ya mchele inakaa kwa muda gani, vitu kama hivi. Jiunge leo na darasa letu kule WhatsApp, chukua hiyo namba uweze kujiunga na madarasa yetu. Be Positive,